Kwanza kwa msiba wa kiongozi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, najua hii ni pole yetu wote kwa sababu alikuwa ni kiongozi mdau mkubwa sana katika michezo ya boxing, sio?
Tumempoteza ustazi na hapa tuko makaburini kwa ajili ya kumpumzisha. Kama Kaseba umeingia, umecheza ngumi, umecheza kickboxing na una ukaribu zaidi na ustazi. Nakumbuka mara ya mwisho kabla pambano la Mwakinyo ulienda hospitali kumuona na alimpa maagizo Pendo Njau kabla ya kusimama kuwakilisha kama refarii kwenye ile fight kubwa ya Mwakinyo akiwa kama refa wa WBF. Wewe una nini la kumzungumzia ustazi?
Mimi kitu ninachoweza kumzungumzia Ustaz ni kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni mfano kwa jamii, alikuwa ni mpenzi, ni mdau mzuri wa boxing kwa sababu kama unaweza kuona, unakumbuka alikuwa ni rais wa TPBO, lakini baada ya kamisheni kuanzishwa rasmi ambayo inasimamia ngumi za kulipwa Tanzania, aliweza kukubali kuvua madaraka yake na kuja kuwa chini ya commission na kufanya kazi kwa pamoja ili aweze kushirikiana katika kuliendeleza gurudumu la boxing ndani ya Tanzania. Kwa hiyo alikuwa na mapenzi ya mchezo, alikuwa na mapenzi na maboksa pia wa mchezo. Okay, yeye kama binadamu alikuwa na baadhi ya mapungufu yake, lakini kila binadamu ana mapungufu, lakini aliweza kusamehe na alikubali kusamehe pia na alikubali kukosolewa. Kwa hiyo ni fundisho kwamba binadamu tunatakiwa kwamba tuweze kusameheana, tuweze kupendana, tuweze kuishi kwa pamoja, tuweze kujituma kwa sababu tunasukuma gurudumu moja la boxing, lakini kuna maisha baada ya boxing. Kwa hiyo upendo na kila kitu ni sehemu ya maisha katika binadamu, sio?
Wakati tunapigana yeye akiwa kiongozi, nini ambacho sasa hayupo utakimisi?
Na mimi vitu vingi kwa sababu yeye alijua, alikuwa anajua sana kuhamasisha. Alikuwa anaweza kufanya mchezo, ukumbuka kama yeye aliweza kuandaa mechi hata Temeke sehemu mbalimbali, lakini alikuwa anahamasisha, alikuwa anatia nguvu, alikuwa anaweza kuwashawishi hata media mbalimbali kuweza kuongea. Alikuwa akiongea yeye inakuwa ndio kama sheria pia, kwa sababu alikuwa anaweza kujua kuhamasisha. Hata mchezo wa kawaida unaonekana mkubwa zaidi. Unaona hata juzi ameweza kumhamasisha hata Pendo Njau kumuingiza katika urefari na kumpa hata mikadaka aweze kusimamia, na kweli mpaka leo hii Pendo Njau ameweza kuheshimika na kusikika vizuri zaidi, yote pia kwa sababu ya nguvu zake binafsi pamoja na nguvu za rais wetu aliyotangulia Joel Nea wa commission, lakini pia pamoja na kina Mlundwa na viongozi wengine mbalimbali. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya boxing, alikuwa anapenda maboksa, alikuwa anapenda mchezo kwa ujumla, sio?
Wewe mwenyewe katika enzi zako wakati unapigana bado unakumbuka mapambano gani labda ambayo yeye aliingia kama kuwekeza kwa ajili ya kupanda ulingoni?
Mapambano mengi tu, kwa mama nicheza na Maugo, mapambano mengi ambayo nilicheza ambayo yeye pia aliweza kuhusika pamoja na Cheka. Kwa hiyo ni mhamasishaji mkubwa kwa sababu nimesha akiachia mbali mapambano yangu, pia amesha kuwa anazungumzia sana katika media mbalimbali. Tumekuta mara nyingi pambano ili noge na lisikike vizuri, lazima Yasin Abdallah utakuta amelizungumzia. Leo hata mitaani ukiambia bwana Yasin Abdallah amefariki, utasema da, kweli tulijua kwa sababu tumeona kimya kwa muda mrefu. Kwa uwepo wake kwa kusababisha boxing iweze kuonekana na kuweza kusikika. Kutokuwepo kwake boxing kidogo itakuwa imepatwa na upepo fulani ambao sio mzuri, sio?
Ndani kuna mtu ambaye anaweza akazungumzia
Hawapo kwa sababu mfano Emmanuel Mlundwa ameweza kuwa na Yasin Abdallah Ustaz, akati Ustaz akiwa na chama chake cha TPBO, lakini Mlundwa akiwa na chama cha PST, lakini wote kwa pamoja waweza kubali kushirikiana na kuingia chini ya commission. Kwa ni watu ambao walikuwa na mtazamo wa pamoja, walikuwa wanaangalia mbali kwa pamoja, walikuwa na malengo ya pamoja. Kwa naamini wapo wengi, wako kina Mlundwa, wako wengi sana ambao naamini waweza kufanya hivi kwa kuweza kuendelea kusupport kina rais mwenyewe Joel Nea pamoja na viongozi wengine kina Agapita. Wengi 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 sana naamini kwamba tutaweza kufanikiwa kwa sababu wataangalia mfano halisi alikuwa anaufanya, wataangalia njia alizopita na wenyewe pia wataongeza jitihada zao binafsi. Hata kama hivyo ambavyo unaweza kukuta hata kabla kufa pia aliweza kutoa usia kwa kuacha baadhi ya maneno kwamba mimi naendelea kutia support katika boxing pamoja na wengine kina Mlundwa. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi maneno yake, tutaendelea kufanya kazi usia wake, sio? Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen.
Asante sana. Shukrani.